Kwamba kuku ndio pale kanidondokea mimi kama mjukuu. Ina maana kama nilivyokuambia mama yangu pale kwa analia kutegemeana ni jukumu ambalo ni zito, kwa sababu ni mambo ambayo ya kimila zaidi kulingana na umri wangu. Ina maana sasa, lakini sasa ndio hivyo sasa, mambo ya kimila ndio hivyo, kama kuku kandondokea kama hivyo, hakuna jinsi. Tukaamka pale kwamba hiyo shughuli ndio imeisha. Ina maana na dawa watu wameshakunywa tayari kama nilivyokuelekeza. Ina maana tunaamka sasa shughuli pale kwamba tayari sasa. Sasa kwa ule mkoba, ina maana mimi huko ndani tu umekaa kwa sababu bado mimi sijui nifanyeje. Haina sasa mimi cha ajabu ninachoshangaa sana ni zile ndoto sasa, maana kila nikiota, kila nikilala asubuhi nani usiku ndoto zinanijia ndoto, sijielewi zimebadilika sana. Huku na hisi naagua, huku naenda kuwinda. Sasa nikawa yani napata tabu na nilikuwa namwambia yani hadi maza na faza kwamba sasa mama, mbona mimi ni maana ndoto mbaya zinanijia huku eti naagua huku nawinda sijui nini. Akaniambia bwana, sasa ili maana babu yako mwenyewe kama unavyojua alikuwa ni muwindaji pia vile vile. Ina maana japo kwa anaagua lakini pia ni muwindaji. Cha msingi ni maana ili hiyo ndoto yako ina maana ili ipungue kasi, na uifanyie mambo yake yanayokuotesha uyafanyie kazi. Hata kama sio mwindaji lakini ufuatilie wanaowinda. Ina maana kuna mzee mmoja ambao anaitwa Mzee Rashidi Mkushi, ni mwindaji. Yule mzee ina maana ni mzee wa kijijini pale, ina maana niko naye karibu. Kaambia mzee bana, mimi najua ndoto zangu nazoota zote zinaniambia tu eti niende kuwinda kila mara. Ina maana akaniambia basi kwa sababu wewe uliachiwa ule mkoba wa marehemu babu yako, ina maana kwa vyovyote vile, ina maana wewe tutakuwa tuongozane na mimi. Ina maana kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ina maana hayo kama ni mashetani atatulia. Ina maana kwa hiyo tu usiwe na wasiwasi. Ina maana hayo ni mashetani atatulia tumate. Tuongozane kuelekea kwenda kuwinda sababu yeye ndiye anajua mambo ya pori. Ina maana basi nikamwambia mzee basi mimi poa, akaniambia uliwahi kupiga bunduki? Nikamwambia mimi bunduki sijawahi kupiga, ila babu alikuwa anamuonaga, ina maana kuna muda anajaribisha bauti yake namuona. Mambo mengi babu alikuwa anamfuatilia sana, akipiga bauti namuona. Sijawahi kuwinda kuua mnyama, lakini kwa kiuhalisia anavyofanya babu mimi sometimes mimi namuona, alikuwa kuna vipengele navijua basi. Mpaka anavyopiga ananielekeza fanya hivi fanya hivi najua. Akasema basi usiwe na wasiwasi, maana wewe kuja tuandae safari. Ila hapa sasa ni lazima tuende kwenye mganga wa kienyeji ili hii safari atufungue yeye sasa. Atupe njia yeye, kwa sababu kila mambo huwezi kwenda hivi hivi. Ina maana ndio hivyo, ina maana tukaenda kwa mganga kienyeji. Ina maana tukapiga ramli pale, kwa anatumia chaki na ubao fulani hivi. Akapiga ile ramli akatuambia, jamani, hii safari haina noma wala nini. Ina maana hii safari mtaenda vizuri na mtarudi vizuri. Mko wangapi? Tukamwambia sisi tuko wanne. Akasema kama wanne poa. Ina maana halina wasiwasi wala nini. Siku gani mlipanga? Tulipanga siku ya Jumatano. Akaniambia sasa mimi naambia Jumatano nyie msiende. Nyie mwende siku ya Juma ngapi? Msiende siku ya Jumamosi. Alivyoona yeye, aidha kwamba nyie mwende siku ya Jumamosi. Hamtafanikiwa, maana naona kwamba mitihani hebu nuieni hii siku ya Jumamosi itakuwa vipi? Tukanuia ile siku ya Jumamosi. Kucheki ile siku ya Jumamosi, akadai kwamba siku ya Jumamosi imekubalika, ila kuna kamtihani kidogo. Ila aka kamtihani hakana madhara nyie. Ina maana kamtihani haka ina maana ni kwenye mafanikio yenu. Kuna wafalme ambao wataajieni kule polini. Mimi nikamuuliza wafalme gani? Akaniambia yani hawa wafalme ina maana hawa ni mfalme wa polini ni simba na nyoka. Ila mfalme mwenyewe ojii kabisa wa polini maana ni simba. Kwa maana huyu mfalme ndio mfalme ambao alikuwa na mazaa kwenu. Huyo ataajieni. Ila nyie mkimwona msihofu. Mambo mengine sometimes bwana waganga bwana anaongea vitu afu kwa vitu vinapitiaga bwana. Tukaondoka hapa tulikuwa si tuko wanne. Mimi na yule mzee Anko Rashidi, alafu na blaza moja alikuwa anaitwa Musa, alafu na jamaa wangu mwingine ambao anaitwa yani Njama. Tulikuwa kama watu wanne hivi. Tukachukua baisikeli zetu, tukachukua maunga yetu. Kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha ukame kidogo, tulitoka na maji yetu nyumbani, polini kwa hakuna maji. Kwenda kule ina maana tulifika majira kama saa 9 hivi. Akasema tulaleni, kazi tuanze kesho asubuhi. Ina maana wale wenzangu poli wanaijua, mimi ndio maana ile poli siijui kabisa. Kwa hiyo tukagaana pale, asubuhi yake tukatoka tukagaana wawili wawili. Tulivyokula pale tayari tukatoka. Mimi nilikuwa na Njama, afu yule mzee alikuwa na yule blaza Musa yule. Ina maana tulikuwa kama hivyo watu wanne tumeshakula tayari pale. Tukaenda kule, ina maana tulifanya kazi siku ya kwanza, tuliona wanyama lakini mimi sijapiga bunduki. Tukarudi, kurudi pale tukakuta wale wenzetu wamepiga nani choroha huyu mmoja. Ina maana sasa basi tumepiga choroha mmoja kwa tumakuta pale wameenda kumfunga na baisikeli, Wanambanika pale, tunasaidiana kubanika ile nyama. Ni safari ambayo haina ubaya sana. Tukalala pale. Asubuhi yake tena ile pale ilikauka vizuri kabisa, tukaweka kwenye chandarua, tukaweka kwenye masafreti yetu, tukafunga mzigo vizuri, tukaacha pale, tukatoka tena. Tulikotoka kule, ile maana wakati tunaangalia chini hapa, tunaona makanyagio yamepita hapa. Mimi namuuliza makanyagio ya nini? Wewe mwenzangu anasema hii ni twiga. Hii ni twiga, asema eh, akamwambia ah, asema lakini kubwa, asema hiyo ni kubwa sana kwa hiyo kule sasa alama za miguu ya yeye mwenzangu akasema huyo ni twiga. Mimi sijawahi kumuona, ina maana ndio mara yangu ya kwanza. Labda tu niliwahi tu kumuona kwenye masinema. Ina maana akaniambia huyu ni twiga. Ina maana tunasema tumfuatilie huyu, hajapita muda mrefu, maana hata alikunya pale, lakini hata kinyesi chake kinaonekana nini, yani kibichi kabisa. Akasema tumfuatilie. Tukamfuatilia, hatujatembea sana muda mrefu. Anasema naona kama libanda kule mbele, yani unasikia kama yani kijumba fulani hivi, ila shingo refu. Akamwambia ah, naona anatembea kwa utaratibu, asema unamuona yule pale. Asema sasa ni maana kitu ninachokwambia sasa, mnyama mwenyewe ni yule pale. Akamwambia basi hakuna jinsi. Ina maana sasa nikamwambia wewe baki hapa. Ina maana mimi sasa ngoja nimfuatilie. Nikamnyatia, nikafika sehemu katikati kuna zizi la Masai walihamaga tangia awali. Maana wachungaji wa jamii ya Kimasai wana mtindo wa kwenda porini kwenda kuweka mambo ya kama wakati kama mvua ni nyingi sana wanatafuta majani. Sasa kama kulikaga kama kuna zizi la ng'ombe hivi. Sasa walihama muda, kumekaa kama kuna kama kauwanja fulani hapo. Ina maana sasa kale kauwanja sasa kama ekari moja hivi. Peupe hivi kama ekari moja hivi. Kule mbele kuna kauchafu hivi. Ule uchafu naona yule twiga ndiye anakula pale. Sasa mimi pale nikafikiria nimpigie hapa hapa kama watu kama 60 hivi au 70. Kuja nimpigie hapa, nafsi yangu inanisema hapa acha. Mimi nipitie hapa kulia zaidi. Kwa sababu wale twiga wako watano wanakula. Nipitie hivi. Kupitia hivi kule ina maana sasa pale kumbe pale naye anaenda hivi na mimi napitia hivi. Kuja kucheki mzee pale niko kwenye uchafu. Hatua 30 kama na 5 hivi. Nao karibu kabisa. Mwanangu mimi nikapalisha mashine, mimi nikaachia. Tii! Ule moshi tu pale kuanguka mwanangu, mzigo chini. Ilikuwa na shabaha ile si kubwa mwanangu, na pale hatua kama 35 hivi. Yaani kulikosa ni mtihani. Ile mashine ilikuwa ni mashine ya babu ndio mwanangu, ilikuwa ni mashine kubwa yani haina ilikuwa yani ni gobole ya kimila ya uhakika. Yaani nakwambia mwanangu, goma limeanguka. Mimi nimeweka hapa kwenye yani hapa kwenye nasema kwenye kibao hapa yani sehemu ya vyombo vya juu hapa kwa ndani kwenye yani hapa karibu na sugu hapa kwenye sugu tuseme. Mwanangu chombo kimeangukia pale pale mwanangu. Bonge la dude tangia nizaliwe, huwezi kaamini huo mtihani. Lakini mtihani wa furaha sasa huo. Mwanangu tukalichinja pale. Twiga analiwa twiga analiwa. Yaani mrefu hivi mwanangu. Ah, ina maana sasa hapo ina maana asi tunajua kwamba analiwa, wale ndio wakienda pale wasema twiga analiwa. Mimi mwenyewe kumuona live ndio mara yangu ya kwanza. Ina maana ndio akaanguka pale. Sasa utamwamsha umpeleke wapi? Pale wewe utajisi gani? Nili kubwa yani pale pale unaambiwa pale pale yani na msingi turudi sasa kwenye kambi yetu pale, tukawaambia wale wenzetu pale tufanye tuwafanya nini? Tukawakuta pale wasema hapa hakuna jinsi. Mmeweka alama, tukamwambia tumeweka alama. Alama gani? Tukamwambia tulikuwa tunang'oa majani, tunatungika juu. Tukikuta mti, kuna mti mmoja unaitwa mpome. Tukikuta ule mpome tunapiga na kisu. Tunakwangua na kisu. Ina maana ndio alama zetu kwa twendeni. Wasema twendeni. Tukachukua pale dumu moja la maji, unga wetu. Tukasema pale pale tutaenda kulala pale pale. Tukaenda pale mwanangu tukakoka moto. Hapa wengine wanaanza kumchuna yule twiga. Wengine hapa ina maana wanaanza kutafuta kuni. Huku wengine wanajenga kichanja kwa ajili ya kubanikia nini yule nyama. Sasa tukawa tukakata vipande pande, kipande kimoja huku mjini tukija hapa tunauza kipande 2000. Ile ilitoka vipande karibu sijui 100 sijui na 60. Yaani ile siri kubwa vipande yani mamizigo. Nyama nyingi tukawa tunabanika pale. Sasa ilivyofika majira kama saa 5 ya usiku, mimi nilizidiwa na usingizi. Mimi nikalala pale. Aise kuja kushtukia wenzangu pale wafanya nini? Wananiamsha. Bana wewe bana Ali wewe Ali. Naamka huku nilikuwa na usingizi. Ah, bana vipi? Sema kwani kuna tatizo. Asema wewe sisi tunakuamsha muda wote. Asema simba hao babu, cheki hao hapo. Ila sisi tunarushia mchanga hataki kuondoka, tukirusha moto hataki kuondoka. Hao hapa hata wale nyama. Hiyo kambi ndio hiyo kambi ya pili sasa ambayo yenye nyama sasa tumebanika nyama ile. Ni maana hapo tuko pale, ni maana mnyama tu akikauka tunamchukua pale turudi kambi yetu ya mwanzo, turudi nyumbani. Na ile kambi ya mwanzo tumeacha ile nyama ambayo aliyopiga yule anko. Unaona bana. Sasa unaona masimba yale pale.
Mzee kama sita hivi, kama sita yani wengine unasikia tu wananguruma, yani mwanangu hapa tosha, wajua msala. Sasa tunafanyaje? Tuwapige bunduki? Mbona acheni, kama msiwapige. Ina maana si unakumbuka yule mzee kule, yule mtaalamu alituambia kwamba ina maana hawa, ina maana kuna wafalme, ina maana kwa hiyo wafalme hao, ina maana watakuwa hawana tatizo, ila sasa tuwe na tujihadhari sisi wenyewe, hao tusiwapige bunduki kwa sababu huyu ni simba, tukimpiga mmoja hao wengine hatujui kwamba atakuwa kwaje. Kwa hawa la msingi tu tuchukue nini? Tuchukue moto tuwarushie. Tukachukua vijinga vile ambavyo vina moto tukawarushia. Mzee wale simba mwanangu, baadhi wengine wanatembea kando kando wanatoroka hivi, midume ile mikubwa kabisa mwanangu. Kuna moja ile ni moja sasa, ile ni maana yule ana akili kama binadamu, yaani nakwambia hapo sasa, ina maana yani ina maana jamaa kwenye nyama anachukua sasa nyama hivi, unaona kama unataka umpige, kama unataka ufanyeje, na huku ananguruma, huku anachukua nyama. Lakini pale sasa
Kama ni wezi sasa wanakwambia kuja kuwaibia.
Yani hapo ni kwamba sasa imani mwenzako yani kama hapo ni mtu kajilipua lolote lilitokee na nyama anachukua na anajiamini sasa. Unaangalia hii na minyoya au tangia nizaliwe ndio yani hapo mtani ndio mara yangu ya kwanza kuona simba. Jamani, mtihani gani huu sasa? Lakini bana, kwa uwezo wa Mungu jamaa yule, maana tuliendelea kupiga na nani na vigongo na yule moto ule, tukichukua mkaa tukirusha pale, mtu anachukua panga anachota mama yale mamkaa anarushia pale yale bana, tukashukuru Mungu yakaenda. Wanaogopa ule moto. Ina maana tuli mpaka kukacha tukachukua ile nyama tukaweka kwenye mabaskeli tuka
Unajua ukisimulia mtu kwamba umekutana na simba, umemkuta tu kwamba
ehe, sio kivo, ina maana hata yule mganga kule si alituambia ina maana kwamba kuna wafalme watakuja, lakini msiwe na wasiwasi nao sana. Ina maana na msije mkafanya mbaya aina yoyote, ila tu ina maana kwamba hata babu nilimsikia marehemu babu alikuwa anaongea kwa mfano kwamba kipindi wako anawinda, anasema ni maana wakija wale simba, anasema chukua tu moto afu warushie hivi, warushie tu, anasema wenyewe tu wanaenda, maana wale wasema wale hawaogopi mtu. Anasema yani katika wanyama ambao hawaogopi mtu, wale ndio hawaogopi mtu kabisa, yani wale kama tembo hawaogopi mtu. Maana wale na tembo hawaogopi mtu. Kwa hiyo chukua tu moto afu warushie hivi. Kwa hiyo nikwambia tuwarushie tu moto tusiwapige. Wale wakaondoka tu wenyewe, lakini hatujapiga, ni wameondoka tu wenyewe. Ndio sisi tukafanya nini? Ndio tukarudi zetu. Kiuhalisia kama ni safari tumewini, tumekuja na mizigo. Ila sasa unataka kusema ile ni kazi. Ila sasa ndugu yangu, sasa hiyo kazi sio kazi ya kufanya. Uje uweze kuamini. Nimekuja kushika hela mpaka nikaona kama ni kazi. Ila sasa kumbe vile Mungu sasa ndio ataka nipe ule mtihani. Kuna muda nafikiria huu mkoba babu ameniachia nije mpate tabu au ameniachia kwa sababu gani? Alikuwa ni ndoto, naota ndoto alafu mengine anatokea kweli. Ina maana ninakoelekea, ina maana nina uhakika kwamba nikiongea jambo, yani nahisi kwamba lina uhakika ule mkoba. Kila hata nikiota msiba hivi nimelala hivi nakwambia kwamba nimejiwa na ndoto kwamba kesho mtaa huku kuna msiba. Ndugu yangu, huo msiba unatokea tu, sibishani. Yaani unatokea sasa, unataka unatokea, unataka unatokea. Ni kwa vile tu mimi mwenyewe tulikuwa siufanyii kazi sana. Ya kuna mambo mengine naona waziwazi hivi. Ila sasa nikuja kusema kweli Mungu yupo. Ni pale nilipokuja kupata mtihani nikaja kuamini kwamba kweli Mungu yupo. Ina maana amini usiamini, mganga kienyeji yupo kwa ajili ya Mungu, ila Mungu ndio mwenye uwezo, ndio top, ndio mkubwa kuliko mambo yote. Ina maana tulikuja sasa ndugu yangu kupanga safari ya kwenda porini. Hai, aisee ndugu yangu huwezi ukaamini. Ina maana kwa kweli huo ni mtihani. Ina maana tulienda kuweka kambi pale. Sasa kuna sehemu moja ambayo ina wanapita magemu, ni barabara hivi, lakini kuna sehemu ambapo tunachota maji.